Zama Zao Festival.
3, 2, 1 and action.
Okay. Kwanza nianze kwa kutoa kusema pole kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuchelewa, kwa sababu tulikuwa na mkutano na mheshimiwa Mishi Mboko, lakini kwa sababu ya mafuriko imebidi aende kwa wakisamani, imebidi aende akaangalie baadhi ya zile sehemu ambazo zimeathirika sana na mafuriko, lakini anakuja muda sio mrefu. So niombe samahani kwa kuwaeka, lakini pia tumewaita kwa ajili ya kuwaeleza kuhusiana na show yetu ama event yetu ambayo itafanyika tarehe 2 Disemba mwaka huu, ambayo ni show ya kipekee. Kama mnavyotuona hapa, wasanii for the first time wamekuja pamoja. Ukiangalia Chiku yuko hapa, kina Simiyu, Ma Rude Boys wako hapa, Dogo Richi, Watu Wazimu, Fisherman yuko hapa. Kuna Cannibal, umeona uko fulani wako hapa, so karibu group nzima ambayo itasababisha siku hiyo wako ndani.
Cannibal.
Kwa hiyo kwanza ni shukrani kubwa kwa wasanii pia kama timu kwa kukubali kuja na kufanya event ambayo tuna hakika kwamba event hii itachangia kuleta manufaa sio kwa industry tu peke yake, lakini kwa wale vijana ambao pia wanainukia watapata manufaa kutokana na hii event ambayo ni moja kubwa na haijawahi kutokea. So kumekuwa pia na masuala mengi ambayo yamezungumzika pia nje ya hapa kuhusiana na masuala ya kuandaa show. Na kuna wengine walikuwa wanasema sijui waandaaji wa show, sijui walikuwa wanalalamika kuhusu waandaaji wa show na nini, lakini kweli I think this is the show ambayo peke yake kwa kujisimamia yenyewe ni show ambayo haina, narudia tena, haina msanii kutoka nje. Hawa wasanii wote walio hapa ni wasanii wa hapa nyumbani. Ndio maana unaona wako na morali, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko hapa ambaye alikuwa anashabikia kile ambacho kinaendelea kwenye, umeona, kile ambacho kinaendelea kwenye industry. Kwa hiyo for the first time pia tunataka kujua ikiwa mashabiki kweli wanatupenda na wanapenda mziki wetu. Tunataka tuwaone hii sehemu imejaa na imefurika kwa sababu ya kusaidia ndugu zetu ambao hawa hawa ndio baadaye wakitoka na zile shilingi 2 ambao watakuwa wamepata hapa wanaenda kusaidia nao wadogo zao, umeona, ambao pia ni marafiki zetu, na pia sisi pia wengine familia zetu pia zinafanya nini, zinasaidika kupitia pale pale. Kwa hiyo niwashukuru, na kama mnavyotuona na wenzangu hapa, labda kama wana mchango ambao wanapenda kuongea pia, kabla niwapatie nafasi muulize wasanii wenyewe maswali. Nipo na Captain Louis, lakini pia niko na Caroline Mkamburi hapa, labda kama wana kitu ambacho wanataka kukiongelea kuhusiana na Zama Zao waweze kuongea. Karibu.
Na labda nitasema ladies first.
Okay. Sawa, asante kwa fursa hiyo Captain Louis. Hata mimi pia nasema asante sana kwa wanahabari, wasanii ambao wameweza kufika hapa. Asante pia kwa sponsors ambao wameweza kutushika mkono. Asante kwa Radio Kaya kama organizers wa hii show kubwa ya Zama Zao Festival. Asante kwa wakurugenzi wakuu wa Radio Kaya kama sponsors wakubwa pia kwenye tamasha la Zama Zao. So kiufupi tu mi niseme mziki ni kila kitu. Hebu fikiria life bila mziki itakuwaje? So mziki uko na mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu kila mmoja. Either we ni mwanamziki, mtayarishaji mziki, wale music producers ama shabiki wa mziki. Umeona, so wakati tunafurahia mziki tufikirie wale ambao walikuwepo kuanzia mwanzo. Unajua watu wengi wanapenda kuita mziki wa TBT zilipendwa, lakini sisi hatutaki kuziita zilipendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mziki ambao unapendwa mpaka sasa hivi. Ukikuwa kwenye redio, mimi kama mtangazaji wa kipindi cha Youth cha Kaya Flavors, Radio Kaya, nasema kwa uhakika kwamba ni mziki ambao bado unashabikiwa mpaka sasa hivi. So badala ya kuziita zilizopendwa ama kuhusisha tamasha hili na jina kama hilo, ndiposa sisi tunasema ni Zama Zao, na ni tamasha ambalo ni muhimu sana. Sisi tumelionea umuhimu kwa malejendari wa mziki kuweza kuappreciate wangali wako hai, na pia kuwapatia mioyo. Unajua kuna wasanii ambao walikuwepo ni wazuri, wamevuma kitambo, lakini kwa shughuli moja ama nyingine ama sababu moja ama nyingine wakakuja wakawa wanafanya shughuli zingine tofauti kimaisha. So sisi tuko na imani kubwa sana Kwamba hii Zama Zao Festival, mbali na kwamba wasanii watakuwa wanapatiwa fursa ya kuweza kuperform, iko na faida zingine nyingi zaidi, ikiwemo kwanza kuregesha matumaini kwa wale wanamuziki. Kwa sababu ukipanda stage tunaamini wale mashabiki ambao watakuwa wamefika pale wakiona vile watu bado wanawapenda, wanatamani kuwaona, inarudisha ile kumbe watu bado wananihitaji kwenye game, unaona. So mbali na hivyo pia italeta ushirikiano, imeleta ushirikiano mkubwa na ule uliokuwepo kwa tangia mwanzo, wasanii wanashikana tena na kufanya kazi na manufaa mengine mengi zaidi ambayo mtazidi kuyaona kutokana na hii tamasha la Zama Zao Festival. Na niseme tu kwamba hii si mwisho, kwa sababu wapo wasanii wengine wengi tu ambao wamekuwepo hapo awali, labda walihit na ngoma moja mbili, na bado watu wanawapenda na wanahitaji kuwasikia na labda hawajashirikishwa kwenye Zama Zao kwa wakati huu. Tunasema this is the first edition. Zama Zao Festival ni jambo kubwa ambalo litakuwepo kila wakati. Kwa hivyo wale ambao hawajashirikishwa wasiwe na wasiwasi, hata wasijisikie tofauti ama wasione wametengwa, bali tunasema next edition tutaweza kuwashirikisha na wengine wengi zaidi.
Zama Zao Festival.
Mzuka kinoma. Mzuka kinoma. Zama Zao Festival.
Safi.
Yeah, so pengine nimpishe ndugu yangu Captain Louis, lakini kabla nimpishe tu nataka niwakumbushe kwamba barabara zote zina lead Talentos Beach Resort ambayo iko maeneo ya Likoni tarehe 2 Disemba for the biggest show Zama Zao Festival ambaye kiingilio ni shilingi 200 tu peke yake. VIP ni 1500, VVIP ni 3000 na kulipia mapema inawezekana. Lipa na M-Pesa, buy goods till number ni 623039. Yeah, Captain Louis.
Zama Zao Festival.
Mzuka kinoma.
Mzuka kinoma.
Zama Zao Festival.
Safi.
First and foremost, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zetu wa Kristo.
Amen.
Nachukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia fursa hii, kwa sababu yeye ndiye mastermind wa kila jambo, na bila yeye, amini usiamini, hatungekuwa hapa sasa hivi, labda tungekuwa tuko sehemu zingine, tuna vitu vingine vinafanyika. So kwanza shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Alafu pili, shukrani zangu kwanza ziendee Radio Kaya kama kituo cha utangazaji ama kituo cha habari. Na pia Kaya Records ambao pia wamekuwa katika mpango mzima wa kuandaa tamasha hili. Shukrani zangu zingine ziendee pia mhusika wa hii sehemu ambao tupo, Talentos, ambaye naweza sema ni mmoja wa sponsors waliojitokeza wa kwanza katika mpango huu. Na shukrani za tatu ziweze kwenda pia kwa mbunge wetu wa eneo hili ambaye ni Mheshimiwa Mishi Mboko, ambaye pia tulivyomfuata aliweza kuonesha hari ya kuonesha kwamba anahitaji kutusupport na yuko na sisi kama vijana. Na pia shukrani zingine ziweze kwenda kwa Robi ambaye ndiye ameweza kuibuka na hii idea. Ni idea alitoka nayo, alibuni yeye mwenyewe. Hili ni jambo ambalo litakana liwe wazi, lisije ka baadaye ikatokea ati yeye kwa sababu Lui yuko pale basi ionekana Lui yeye ndiye Zama Zao alikuja naye idea akampa Robi. Idea ilitoka na Robi, mimi nimeikuta, lakini kwa sababu ni idea ambayo inahusu zama zetu, maana Zama Zao mimi niko mmoja, basi wanapoibuka wenzangu ama wanaporudi wenzangu kwenye track ama wanaporudi kwenye maeneo mazuri, pia mimi kwa njia moja ama nyingine kama Zama Zao narudi. Kwa hivyo nasema shukrani kwake. Alafu zaidi ya yote shukrani kwa wasanii wote ambao walionyesha a positive response baada ya mwaliko huu, na pia shukrani kwa mashabiki ambao wameonyesha muhemko wa ajabu sana mpaka sasa hivi. Mashabiki ukutana nao njiani, barabarani, utasikia wanachokuambia ni hicho kimoja tu kwamba jamaa, tunalingoja hili tamasha. Kwa hivyo ni shukrani kwa kila mmoja aliyehusika. Zama Zao Festival ni tamasha ambalo limekuja ni kwa ajili ya nguvu ile ambayo bado imebaki ikionekana kwa ajili ya mziki wa zamani ambao mpaka leo ukichezwa uko na impact tofauti na una uwezo wa kulast muda zaidi. Nitalisema ili wazi kwamba zipo ama upo mziki ambao umetoka katika karne hii ya sasa hivi, lakini tunajua wazi kwamba ule mziki labda haukulast miezi mitatu, haukulast miezi minne, Uliweza kupotea ule mziki hata baada ya mwezi mmoja, lakini tunaongelea kuhusu mziki ambao umekuwa miaka 15 na kwenda nyuma, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ule mziki ukichezwa watu wanashabikia, maana tangu tulipoanza Zama Zao Festival Radio Kaya tumekuwa tukicheza TBT ama tumekuwa tukicheza mziki wa Zama Zao, na tumeona mpaka mashabiki wenyewe wana respond mzuri. Labda niwapatie tu jambo ambalo ni la kinyumbani ama ni letu la kwetu ndani pale Radio Kaya, ni kwamba kipindi cha ambao kinajulikana kama TBT ama Thursday, Throwback Thursday ndio kipindi ambacho hata zikiletwa zile research ambazo zinafanywa kinaonekana kiko juu.
Throwback Thursday.
Hiyo ilikuwa saini yetu ya kwanza ya kutuonesha kwamba TBT ama mziki wa Zama Zao ni mziki wenye nguvu ya ziada. Jambo la pili ni kwamba mkurugenzi wetu ambaye ndiye mwenye station ni mpenzi mkubwa sana wa kile kipindi. Yaani hata hivi tunavyoongea asisikize Kaya Flavors kuanzia Monday mpaka Wednesday, akasikiza Thursday peke yake na asisikize tena mpaka Thursday ijayo.
Oyo.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine najaribu kuhakikishia kwamba kwenye moyo wake yeye mwenyewe alipoipata hii idea aliipenda na akaikumbatia kwamba hiki ni kitu hata mimi mwenyewe nakipenda. Kwa hivyo anafanya kwa moyo wake wote na ndio chanzo kikubwa cha mambo yote. Idea ilitoka kwa Robi, Robi akaiweka kwa management, management ikiwa na mwenye kampuni, na mwenye kampuni mwenyewe akaifuatilia akasema inahitajika ifanyike, na kama nitahitajika kusimamia lolote nitasimamia, lakini lazima hii ifanyike, maana hata mimi ni shabiki wa hili. Na ndio maana kivyovyote vile kuna jambo moja nataka niwahakikishie kwamba Zama Zao Festival tarehe 2 Disemba kuanzia mida saa 4 mpaka jioni saa 1, hii ni event ishafaulu. Hatuongelee kuhusu itafaulu,
Inshallah, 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 inshallah.
tunaongelea kuhusu event ishafaulu, ishafaulishwa. Yaliyosalia kuna mambo tu mawili matatu ambayo tunahitaji kuyaweka vizuri zaidi, ili pia iwezekane iwe bora zaidi ya vile ambavyo tunaona katika kufaulu kwake. Mimi jamani, naomba kueleza kitu kimoja kwamba jambo ambalo limetufanya sisi tusiweze kusonga kama industry na media ama niseme entertainment fraternity ya Pwani ni umoja na ushirikiano. Ndugu zangu hao ambao nimekuwa nao kwenye game kwa kipindi cha miaka kama 16, 17, mimi nimekuwa kwenye hii game kama katika utangazaji miaka 17, lakini tukienda kwenye muziki nafikiri nafika 20 sasa hivi tangu Majemedari huko nyuma. Ninapoangalia kitu ambacho kimekuwa kikituvunja makali kikubwa mno ilikuwa ni kutokuwa na umoja na ushirikiano. Jambo la ajabu kubwa sana ambalo limeweza kutokea kwa mara ya kwanza katika entertainment fraternity ya Pwani ni ushirikiano wa Zama Zao. Hawa mabingwa, kama mngepata nafasi, labda wale walipata nafasi wakaona videos zile walikuwa studio, wakiwa mikutano, wakiwa wapi, kulikuwa na love na unity ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Love na unity ambayo tulitafuta kwa kipindi kirefu sana ndio hii industry iweze kufaulu. Ndugu zetu wa Bongo pale wanafaulu kwa sababu ya love na unity peke yake. Talent hawatushindi, huo ni ukweli. Ama naongea urongo jamaa? East Africa talent inatoka hapa, na ndio maana mpaka leo siongei vibaya, lakini watu wangu wa Nairobi wanajua kwamba talent inatoka wapi. Lakini sisi kilichotutoa timing ni kutokuwa na umoja na ushirikiano na upendo. Believe me you, sasa hivi tunapoongea hawa watu wako hapa nyuma, tangu mlipoona jamaa wangu wanangu wa media, umeona walipokuwa na upendo, wamekula pamoja, wamekunywa pamoja, wamecheka pamoja na wameongea vitu kwa pamoja, na ndio maana wanasema Zama Zao ndio chanzo cha kuifufua game ya Pwani mpaka milele.
Zama Zao Festival, Zuka Kinoma.
Zuka Kinoma. Zama Zao Festival.
Ninapoongea sasa hivi namaanisha nini? Ikishaiva hii, juzi tu hapa nyuma, juzi kati kumekuwa na maneno mengi tu yametokea kwenye mitandao, na haya maneno kuna wale waliyaelewa tofauti. Mimi kama mtu ambaye nimekaa kwenye game kwa kipindi, nilielewa vibe ambayo tulikuwa tunalisubiri na tulikuwa tunalitarget la Zama Zao ndio limeanza. Yaani hizi gumzo zote, huyu aliongea huyu, akaongea vile, huyu akaongea vile, akafanya hivi. Hii ndio vibe ambayo tukiangalia hata kwa jirani zetu Bongo pale, hawa survive bila hivi vitu. Yaani huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, bloggers wameenda kwa huyu kumhoji, na hiyo ndio game ambayo tunaitaka. Na ndio game ambayo sasa hivi ninavyoongelea imeanza, na imeanza na Zama Zao. So nisiongee mengi sana tu, ila kuambia kwamba Zama Zao ina future kubwa sana na malengo makubwa ya wale ambao wamekuwa on board kwa sasa hivi ni kwamba Zama Zao itakwenda countrywide na iwezekana iende East Africa.
Halo.
Kwa hivyo hivi tunavyoanza sasa hii ni leo Likoni, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, labda next episode itakuwa Malindi, next episode labda Voi, na ndo tunatoka tukienda. So tunaomba ushirikiano wa kila mmoja, kuanzia wanahabari, wasanii na wale ambao ni wa kizazi cha sasa, si eti wasione hawajashirikishwa. Haya ni maandalizi yenu jamaa, tunawaandalia meza ambayo mtakaa nyinyi mle kwa starehe. Kwa hivyo mtu wa kizazi cha sasa asihisi kwamba ameachwa nje ama ahisi unyonge wowote. Ni katika harakati ya kuandaa. Hata sisi wakati katika utamaduni wetu huwa tunawaongelesha ancestors ndio tuweze kufaulisha yanayofanyika sasa hivi, si ndio? Sawa, hawa si ancestors lakini wametutangulia katika hili jambo, wanalifahamu zaidi. Kuwapatia wao nafasi watuambie kunafanywa nini wapi, na mimi mwenyewe kama mimi kumpatia mwenzangu nafasi na kumback up ni ishara ya kuonesha kwamba namkubali na tukubali hata kizazi cha sasa na kina uwezo mkubwa, lakini tuandae mazingira mazuri yasaidie mpaka kizazi cha sasa kesho. Nashukuru sana, mengi ya kuongea lakini
So kabla ulize swali, nilikuwa nataka leo ni rasmi kwamba Zama Zao Festivals itakuwa tarehe 2 na tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 tutakuwa tunaanza rasmi mchakato wa roadshow kwa kaunti mbili ambazo ni kaunti ya Mombasa pamoja na kaunti ya Kwale. Kwa hiyo mtatuona kwenye roadshow, mkituona jamani msitushangae. Ni Zama Zao Festival.
Mzuka Kinoma. Mzuka Kinoma. Zama Zao Festival.